Sekta ya afya. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imesema jumla ya wakimbizi 2458 kutoka nchi jirani ya Burundi waliohifadhiwa kwenye kambi za wakimbizi mkoani Kigoma wamebainika kuwa na dalili za ugonjwa wa kipindupindu na wengine 15 wakifariki dunia. Wakimbizi hao ni miongoni mwa wahamiaji 105,294 walioingia nchini kukimbia machafuko ya kisiasa nchini Burundi. Ugonjwa huo unadaiwa kuwa haujasambaa nje ya kambi za uhamiaji za wakimbizi. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia ana taarifa zaidi kuhusiana na kauli hiyo ya Wizara ya Afya hapa nchini.
Mei 16 mwaka huu, mkoa wa Kigoma ulithibitisha kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyoko wilaya Kasulu mkoani Kigoma, ambapo wagonjwa wawili walithibitishwa kimaabara kuwa na vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu. Aidha, Mei 18 sampuli za wagonjwa wengine 11 kati ya 13 waliopimwa katika kituo cha kupokelea wahamiaji wanaotafuta hifadhi kilichopo Kagunga katika wilaya ya Kigoma vijijini pia walithibitishwa kimaabara kuwa na vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu, na Mei 19 kuwepo na jumla ya wagonjwa wapya 588 katika.
Hadi kufikia tarehe 16 mwezi huu, mkoa wa Kigoma ulikuwa umetoa matibabu kwa wagonjwa wapatao na sababu zingine wapatao 3222 kwa magonjwa mbalimbali ikiwemo hawa kuhara na kuharisha, na pia fuatilia kwa karibu sana mwenendo mzima wa kiafya katika mkoa mzima wa Kigoma na mikoa yote inayopakana na Burundi.
Naibu Waziri Dr. Kebwe anaeleza hatua zilizochukuliwa na serikali kukabiliana na ugonjwa huo. Aidha, dalili kuu za ugonjwa wa kipindupindu ni pamoja na kuharisha mfululizo bila maumivu ya tumbo kwa ghafla, kinyesi cha majimaji, maji yaliyoshia mchele kisichotoa harufu, kutapika kwa mfululizo, homa, kulegea, kusikia kiu na kuishiwa nguvu, na kwamba mgonjwa huweza kupoteza maisha iwapo hatopata huduma yoyote ya tiba katika muda mfupi. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.